Uhalisia ni kwamba vifaa vya magic kibongobongo hakuna kabisa. Sasa ngoja tuende ndani tukaangalie vitu ambavyo wanafunzi wetu wanaweza wakavitumia kwa ajili ya kujifunza magic. Let's go.
Sasa uhaba wa vifaa hautotuzuia sisi kufanya magic, na moja kitu tutakachojifunza kwenye kozi yetu ni kutumia vifaa vya kawaida kufanya magic.
Mojawapo sehemu muhimu ni wanakuuza vifaa vya stationery. Huku utapata vitu kama vile mkasi, gundi, hivi tutavitumia kutengeneza baadhi ya vifaa vya magic. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvitumia moja kwa moja kufanya magic kama vile
Hizi ni rubber band.
Na zinafanya hivi, nachukua moja naiweka hivi, nikija kuweka kwenye hivi vidole hivi, inaenda kwenye hivi vidole.
Chao.
Moja ya kitu muhimu kwenye hii kozi ni karata, na karata tumezipa kipaumbele kwa sababu zinapatikana kila mahala. Sasa upo free kutumia karata zozote, ila kabla hujachukua karata, basi zingatia nyuma ya karata. Huku nyuma unaona ile hapa, hii bunda haina ufito wowote, lakini kuna hii hapa karata nyingine na ufito weupe huu hapa, nahisi unauona tofauti na ile nyingine iliyojaa. Hapa ni kwamba kuna baadhi ya magic hutoweza kuzifanya na baadhi ya bunda fulani la karata. Kwa mfano, kuna magic ya kugeuza karata. Ukigeuza karata kwenye hili hapa bunda ambalo haliko stripped, ni rahisi kuonekana kama hivyo unavyoona, lakini tukitumia ile bunda jingine lenye ufito mweupe ambao liko stripped, ni ngumu ile karata uliyogeuza kuonekana. Tips kama hizi hapa tunazitoa mara kwa mara kule kwenye WhatsApp channel yetu. Unaweza kugusa link kwenye bio ukajiunga kwenye Magic Cycle.
Unasikia?
Oh.
Kuna hii hapa. Aka 7,000 kazi kutushinda ndugu yako.
Tunatafuta vifaa sio chakula Boom. Hebu weka hapo mikate ya watu.
Ah, fresh mwanangu.
So kwa haraka haraka tulichukua vitu kadha wa kadha kama hizi hapa ni napkin au tissue za rangi tofauti tofauti, tukaja tukachukua Rubik's Cube hizi hapo kwa wanaozifahamu, tukachukua kamba na vitu vingine ambavyo tutaviona huko mbeleni vinavyotumika.
Sasa vifaa tushavikusanya. Nini kinafuatia?
Sasa kwa sasa hivi twende mtaani tukavijaribishe kama vinafanya kazi.
Itabidi tuwapatie ambacho kitu kimejaribiwa na kinafanya kazi. Tuone tukaone kama vinafanya kazi.